Wacha we, wacha we, acha kabisa. Huyo ni physiotherapist.
Ni vijana kutoka Taasisi ya Afya na Maendeleo ya Jamii CHADF wakisherehesha wakati wa uzinduzi wa mradi wa uhabarishaji wa matokeo ya utafiti kwa lugha ya Kiswahili uliofanyika jijini Mwanza katika kata ya Pamba Aprili 29 mwaka 2023. Shughuli hiyo ambayo imeandaliwa na taasisi hiyo kwa kushirikiana na Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania SMAUJATA wilaya ya Nyamagana kwa kushirikiana na afisa afya jiji la Mwanza Joseph Burugu, ambapo kabla ya hapo ilitangulia na zoezi la kufanya usafi katika kata tatu za jiji hilo ambazo ni Milongo, Mbugani na hatimaye kuhitimishwa katika eneo hilo lililopo karibu na barabara ya mzunguko ya Nyerere. Mbali na zoezi hilo la uzinduzi wa mradi huo, pia shughuli hiyo ilikuwa imeambatana na utoaji elimu mbalimbali kuhusiana na ukatili wa kijinsia na afya kwa wananchi waliokuwa wamejitokeza na waliokuwa wakipita eneo hilo. Afisa miradi kutoka Taasisi ya Afya na Maendeleo ya Jamii CHADF Abdulkarim Nyambi hakusita kuelezea mradi huo na haya ni machache kati ya mengi aliyoyazungumza.
Ndugu mgeni rasmi, mradi huu uliishi muda mrefu hapo awali, ambapo wazo hili lilianza kwa binti ambaye aliishi akiona mama yake akihangaika katika masuala ya afya ambayo yalikuwa yanahitaji elimu ya namna bora ya kujikinga. Hivyo ilipelekea binti huyu kusoma kwa bidii na hatimaye kuja kuwa daktari ili kusaidia jamii katika kujikinga na magonjwa yanayoambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Ndugu mgeni rasmi, unaweza ukajiuliza, je, mradi wetu huu wa uhabarishaji wa tafiti za afya kwa lugha ya Kiswahili unafanyaje kazi? Mradi huu umelenga kuhabarisha tafiti za afya kwa lugha ya Kiswahili katika jamii ya mjini pamoja na vijijini ili zipate ufahamu juu ya magonjwa yanayoambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Mradi huu unakusanya matokeo ya tafiti za afya zilizokidhi vigezo ambazo zimefanyika maeneo mbalimbali nchini kwetu na hata pia nje ya nchi. Kisha tunafanya kubadili matokeo hayo kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kwenda kwenye lugha rahisi ya Kiswahili. Ndugu mgeni rasmi, mradi unahusisha hatua tano, ambayo hatua ya kwanza huwa tunafanya semina fupi kwa watafiti wa afya kwa kuwaeleza umuhimu wa kusambaza tafiti zao kwa lugha ya Kiswahili na namna itakavyosaidia kusambaza tafiti zao kwa watunga sera, serikali na mashirika binafsi katika maendeleo ya jamii. Hatua ya pili ambayo tunaifanya katika mradi huu ni kuchambua watafiti waliokidhi vigezo katika tafiti zao. Hatua ya tatu ni mahojiano ya kurekodi maswali yatakayosaidia kuwapa jamii uelewa juu ya afya bora au namna bora ya kujikinga na magonjwa. Hatua ya nne huwa tunapitia rekodi zote kuzirahisisha kuwa mfumo rahisi wa lugha utakaoeleweka vizuri kwa Kiswahili fasaha. Na hatua ya tano huwa tunasambaza sasa tafiti hizo katika jamii kupitia vyombo mbalimbali vya televisheni, redio, magazeti pamoja pia hata na katika mitandao ya kijamii. Mnaweza mkajiuliza, ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, mradi wetu unagharimu pesa kiasi gani hadi kutimia tafiti moja kusambazwa kufika katika jamii? Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa taasisi yetu imelenga kusaidia afya ya jamii na maendeleo ya jamii. Hivyo hatupo hapa kimaslahi au kipesa. Maana hii ni taasisi isiyolenga kuingiza au kujipatia faida. Hakuna malipo kwa watafiti, kusambaziwa tafiti zao ni bure. Narudia tena, hakuna malipo kwa watafiti, kusambaziwa tafiti zao ni bure. Lengo letu ni kuleta uelewa katika jamii. Pili, tunafanya kusambaza tafiti za Kiswahili kwa mfumo wa sauti, yani audio, lakini tunatamani zaidi hapo baadaye tusambaze kwa mfumo wa video, itakuwa ni jambo zuri sana. Ndugu mgeni rasmi, tafiti moja kupitia hatua hizi tano nilizozitaja awali hadi kwenda kwenye jamii inatugharimu kiasi cha shilingi 1,500,000. Lakini kama CHADF tunafanya mradi huu kwa kutafsiri tafiti hizi bila kutoza malipo kwa watafiti.
Ndugu mgeni rasmi, katika mafanikio taasisi tumeanza kwa kutafsiri tafiti mbili ambazo tayari zimekamilika na leo hii wananchi wamepatiwa uelewa na vipeperushi kuhusiana na tafiti hizo. Tafiti ya kwanza ni kuhusiana na ugonjwa wa kichocho iliyofanyika katika mwambao mwa Ziwa Victoria eneo la Igombe wilaya ya Ilemela. Tafiti ya pili ni kuhusiana na H. pylori, yani ni kijidudu kinachosababisha vidonda vya tumbo, huku ikionyesha takriban 40% ya wananchi wanaumwa ila hawaonyeshi dalili za ugonjwa wa tumbo. Changamoto za mradi. Ndugu mgeni rasmi, katika kuendesha mradi huu kumejitokeza changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Mradi umekosa ufadhili katika kutafsiri tafiti nyingi kwa wananchi, hii ikitulazimu kugharamika kutumia takriban shilingi 1,500,000 na kubana matumizi kwa kutafsiri tafiti moja kila baada ya miezi mitatu. Angali inawezekana kutafsiri tafiti zaidi ya moja kila mwezi kama kukiwa na nguvu ya wafadhili. Mradi huu unatumia gharama kubwa sana katika kusambaza matokeo haya kwa kuwafikia wananchi katika kila nyanja ya chombo cha taarifa kama nilivyotaja awali. Mradi unakosa vifaa vya kisasa vya kurekodia mahojiano kwa watafiti kwa njia ya picha na sauti, vifaa vya kuchapisha maudhui pamoja na kusambazia hayo maudhui. Mradi unapungukiwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili, wataalamu wa kutengeneza maudhui na kuedit hayo maudhui. Hii ikitulazimu kutumia wataalamu wachache kuwalipa waliopo wanaojitolea ila bado kuna uhaba wa wataalamu katika nyanja hizo. Ndugu mgeni rasmi, mradi unafanya uendeshaji wa tafiti bila malipo, lakini bado mwamko ni mdogo kwa watafiti katika kutuwasilishia tafiti zao ili ziwafikie wananchi. Hivyo tunawakaribisha wadau, wadhamini, asasi mbalimbali tushirikiane kuchangia mradi huu japo kwa tafiti moja tu ili ilete tija na mabadiliko kwa jamii yetu ya Kitanzania. Ndugu mgeni rasmi, tunawakaribisha watafiti wa afya wenye matokeo ya tafiti zao kutumia tafiti zao tunafanya waweze kututumia tafiti zao ili tuweze kufanya na kuzijadili ili kuona kama zimefikia kiwango, kisha tutamtafuta tayari kuanza kazi ya mahojiano naye moja kwa moja. Hivyo hakuna gharama kwa watafiti katika kuleta tafiti zao na kuwasilishia wananchi.
Afisa afya jiji la Mwanza Joseph Bulugu alihitimisha shughuli hiyo kwa kutoa pongezi kwa taasisi ya CHADF kwa kushirikiana na SMAUJATA kwa moyo wao wa kujitolea katika jamii na mwishowe kuzindua mradi wa uhabarishaji tafiti za afya kwa lugha ya Kiswahili.
Lakini leo SMAUJATA pamoja na CHADF ni watu ambao wanajituma kwenye masuala ya kijamii ya kuelimisha watu. SMAUJATA wanaelimisha watu kuzuia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo uzuri SMAUJATA wametoa maelezo makubwa mengi mazuri, wametoa elimu yote, ambapo mimi kama sio mimi sio mtaalamu wa SMAUJATA au wa ukatili wa kijinsia, lakini mambo yote tumasikia, ndugu wananchi. Lakini pia utafiti wa ulioonyeshwa wa CHADF umetuonyesha kabisa kwamba wao wanataka kutoa elimu kwenye jamii, watu muelewe maswala mbalimbali ili muweze kuepukana na magonjwa. Kwanza kabisa hapa mbele yangu nina kipeperushi hiki hapa ambacho tayari ni kipeperushi cha tafiti ambayo imeshafanywa na CHADF, nimeshatafasiriwa na CHADF ya Kiswahili. CHADF imeshafanya kazi hii tafiti. Mimi kabla ya uzinduzi natamka kwamba kwanza hawa CHADF waendelee na hii kazi ya utafiti inayoirahisishia serikali kufikisha ujumbe kwa wananchi, kwa sababu tafiti mbalimbali zinafanywa na vyuo, zinafanywa na watu mbalimbali, zinakaa kwenye makabrasha. Wananchi, watu wa kawaida wanahojiwa, maswali yao yanaenda, hatimaye yanakaa kwenye makabrasha. Sasa tafiti inanyambua hali halisi inayoweza kuonekana. Kwa hiyo mimi hapa leo ninatamka kwamba nani hizi tafasiri na kusambaza kwa makabrasha yaliyofanyiwa utafiti uendelee, na sasa umezuiliwa rasmi.
Asanteni sana.
Shughuli hiyo baada ya kuzinduliwa ikahitimishwa kwa kupiga picha za pamoja kama moja ya kumbukumbu za tukio hilo.
Viungo kwa maana ya fizioterapia, lakini nafundisha kozi za famasia, kozi za uuguzi na ukunga pamoja.